But Moses grew into Pharaoh's house.
Lakini Musa alilelewa katika nyumba ya Farao.
He grew in that house.
Alikuwa katika ile nyumba.
Now I want you to notice something.
Nataka uelewe kitu kimoja.
Three things happen.
Mambo matatu yakatokea.
Three things happen when there is a covenant.
Mambo matatu yanatokea wakati kuna agano.
There is a change of name.
Ya kwanza kuna mabadiliko ya jina.
When there is a covenant, three things happen.
Kama wakati kuna agano, Mambo matatu yanatokea.
There is a change of name.
Andika, itakusaidia. Ya kwanza ni mabadiliko ya jina.
The name of Moses.
Jina la Musa.
It is your, sometimes when you begin to pray for someone,
Fire! Fire! Moto umewaka! Moto umewaka! Apostle PKE wa House of Prayer Center anakuletea Nabii Joel Muhindo kutoka Afrika ya Kusini katika kongamano la kimataifa. Ni siku 8 za kinabii na miujiza ya papo kwa papo kuanzia Jumapili hii tarehe 15 ya mwezi wa 10 2017 hadi Jumapili ya tarehe 22 ya mwezi wa 10 2017, kila siku kuanzia saa 9 alasiri hadi saa 1 jioni. Jumapili ibada kuu ni saa 2 na nusu asubuhi hadi saa 7 kamili za mchana. Je, umekuwa ukisikia kwamba Yesu anaweza? Sasa njoo ushuhudie kwa macho yako. Mahali ni Tabata Barakuda ndani ya kota za sigara. Jinsi ya kufika: unapanda gari la Tabata Segerea, unashuka darajani baada ya Barakuda, ingia ndani ya kota za sigara. Utaona kanisa baada ya uwanja wa mpira kushoto. Waimbaji wengi watakuwepo. Huduma ya mtu mmoja mmoja ni kila siku saa 6 mpaka saa 9 alasiri. Unaweza kutupigia simu au kutuma ujumbe mfupi kupitia 0713 075 013 au 0766 780 580. Hakuna kiingilio, hakuna dini wala dhehebu, wote mnakaribishwa. Fire!
Ana mpango, ana mpango na wewe, usiogope Bwana. Oh.
Fire! Fire! Moto umewaka! Moto umewaka! Apostle PKE wa House of Prayer Center anakuletea Nabii Joel Muhindo kutoka Afrika ya Kusini katika kongamano la kimataifa. Ni siku 8 za kinabii na miujiza ya papo kwa papo kuanzia Jumapili hii tarehe 15 ya mwezi wa 10 2017 hadi Jumapili ya tarehe 22 ya mwezi wa 10 2017, kila siku kuanzia saa 9 alasiri hadi saa 1 jioni. Jumapili ibada kuu ni saa 2 na nusu asubuhi hadi saa 7 kamili za mchana. Je, umekuwa ukisikia kwamba Yesu anaweza? Sasa njoo ushuhudie kwa macho yako. Mahali ni Tabata Barakuda ndani ya kota za sigara. Jinsi ya kufika: unapanda gari la Tabata Segerea, unashuka darajani baada ya Barakuda, ingia ndani ya kota za sigara. Utaona kanisa baada ya uwanja wa mpira kushoto. Waimbaji wengi watakuwepo. Huduma ya mtu mmoja mmoja ni kila siku saa 6 mpaka saa 9 alasiri. Unaweza kutupigia simu au kutuma ujumbe mfupi kupitia 0.
Wengine hawajanielewa, wanasema Bwana akupe yale yaliyokuleta mahali hapa. Nasema Bwana akupe yale yaliyokuleta mahali hapa. Narudia, Bwana akupe yale yaliyokuleta mahali hapa kwa jina la Yesu. Kuna wakati mwingine hata ungewaeleza watu ungeishiwa unalia tu, unashindwa kueleza. Kuna wakati mwingine hata aliye karibu na wewe ajui kilicho ndani ya moyo wako, lakini nasimama kama mtumishi wa Bwana, ninasema Bwana akupe yale yaliyokuleta mahali hapa. Bwana akupe yale yaliyokuleta mahali hapa. Ninatangaza kwa jina la Yesu, wiki hii, wiki hii, wiki hii ifanyike wiki ya ushuhuda. Nasema wiki ya ushuhuda, nasema wiki ya ushuhuda, nasema wiki ya ushuhuda. Kilichokuwa ngumu kwenye maisha yako ukashuhudie Bwana amekutendea kwa jina la Yesu. Tena utasa wako umeanguka. Weza kumshukuru Bwana kwamba Mungu ametuona na kwamba Mungu ametujibu. Ninatangaza kwa jina la Yesu, chochote kilichokufanya utoe machozi yako igeuke kuwa furaha kwenye maisha yako mwezi wa 10, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa Fanya ulie. Inawezekana biashara yako ndio inakufanya kulia, ndoa yako inakufanya kulia, watoto wako wanakufanya kulia, lakini nasimama kama nabii wa Bwana. Nimekueleza moja ya pointi inaweza kuondoa laana ni kinywa cha mtu wa Mungu, na leo natumia kinywa changu, ninafuta hiyo laana kwenye maisha yako, ninafuta hiyo laana kwenye maisha yako, ninafuta hiyo laana kwenye maisha yako. Hata kama walisema utahangaika, hutapata kazi, ninatangaza siku 7 iliyo mbele yetu, kutoka Jumatatu mpaka Jumapili, uitwe mwajiri. Eli, Biblia inasema alikuwa mzee, alikuwa hawezi kuona tena.
Haiendeshwi na wafadhili. Huduma hii haiendeshwi na kitu chochote. Na huduma hii toka imeanza
Shika maji, unaenda kinyume na maagizo ya Bwana, ndipo unafungua laana kwenye maisha yako. Mungu anasemaje? Maagizo ya Bwana anasemaje? Unafanya biashara, utoaji fungu la kumi. Maagizo ya Bwana yanaeleza kitu gani kuhusu fungu la kumi? Maisha yako unapotaka kwenda na Mungu ndo unarudi.
Haiendeshwi na wafadhili. Huduma hii haiendeshwi na kitu chochote. Na huduma hii toka imeanza
Shika maji, unaenda kinyume na maagizo ya Bwana, ndipo unafungua laana kwenye maisha yako. Mungu anasemaje? Maagizo ya Bwana anasemaje? Unafanya biashara, utoaji fungu la kumi. Maagizo ya Bwana yanaeleza kitu gani kuhusu fungu la kumi? Maisha yako unapotaka kwenda na Mungu ndo unarudi.
Twende haraka. Mtu yeyote anayependa mafundisho, huyo mtu ndo anapenya na huyo mtu ndo anafanya.
The man of God is ready in Tanzania. We want just to invite to welcome him. Prophet Joel Muhindo. Many are already started booking to look for the prophet, to meet the prophet. I want just to tell you that this man is a powerful man of God from South Africa. We are in the airport. He is ready in the airport for your service, for your blessing, and God will bless and change your life. This is Prophet Joel Muhindo. We can just greet you and we invite you. Tunakukaribisha usikose na Mungu wa baraka akubariki. Amen.
I don't want you to miss. Make sure that you come from Sunday all the way until next Sunday. Bring your family member. Don't come alone. Bring a colleague. And God will do something good to you. Shalom.
Usikose, kumbuka ni Tabata Barakuda, panda basi ya Tabata Segerea, shuka kituo cha Darajani baada ya Barakuda, alafu ingia ndani ya kota za sigara. Mwishoni wa uwanja wa mpira kushoto kwako utaona kanisa kubwa limezungushwa bati tunajenga hapa. Yesu atainuliwa kuanzia Jumapili na Mungu akubariki. Amen.
Fire! Fire! Moto umewaka! Moto umewaka! Apostle PKE wa House of Prayer Center anakuletea Nabii Joel Muhindo kutoka Afrika ya Kusini katika kongamano la kimataifa. Ni siku 8 za kinabii na miujiza ya papo kwa papo kuanzia Jumapili hii tarehe 15 ya mwezi wa 10 2017 hadi Jumapili ya tarehe 22 ya mwezi wa 10 2017, kila siku kuanzia saa 9 alasiri hadi saa 1 jioni. Jumapili ibada kuu ni saa 2:30 asubuhi hadi saa 7 kamili za mchana. Je, umekuwa ukisikia kwamba Yesu anaweza? Sasa njoo ushuhudie kwa macho yako. Mahali ni Tabata Barakuda ndani ya kota za sigara. Jinsi ya kufika: unapanda gari la Tabata Segerea, unashuka darajani baada ya Barakuda, ingia ndani ya kota za